Gilly Bonny Online TV.
Kauli aliyoitoa Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni kuhusu wafanyabiashara imewaibua viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo kwa asilimia kubwa wamepongeza. Miongoni mwa waliopongeza ni aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, anaitwa Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, ambapo yeye anapongeza hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kutaka wafanyabiashara wasifungiwa akaunti zao na kupigishwa makodi makubwa. Sugu katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram anaandika, kila hatua na dua. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani unaendelea kutupa matumaini mapya kila siku kama taifa. Leo umetugusa na kutufariji sana sisi wafanyabiashara ambao ni waajiri wazuri na walipa kodi za unayoiongoza mama. Sugu anaandika, kila hatua na dua. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani unaendelea kutupa matumaini mapya kila siku kama taifa. Leo umetugusa na kutufariji sana sisi wafanyabiashara ambao ni waajiri wazuri na walipa kodi wa nchi unayoiongoza mama. Kauli hii ya Sugu inakuja siku chache hivi tangu Rais Samia Suluhu Hassan apige marufuku tabia ya TRA ama taasisi nyingine za kiserikali kuwafungia wafanyabiashara akaunti zao za kibenki, na swala ambalo linafanya wale wafanyabiashara kukimbia nje ya nchi kwenda kufanya biashara huko. Na kauli hii ya Samia aliitoa wakati akiwaapisha mawaziri wapya na manaibu 8 aliowateua hivi karibuni. Hatua tayari zimeshaanza kuchukuliwa, ambapo waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba yeye ameagiza mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutumia weledi na kuzingatia sheria katika kukadiria kodi kwa wafanyabiashara ili kulinda kulipa kodi na kutatua wigo wa walipa kodi kama kutanua. Katika swala ama jambo kama hilo liliwahi pia kuzungumzwa bungeni mjini Dodoma na mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Nape Moses Nnauye. Embu tujikumbushe.
Changamoto kubwa sana inaendelea katika nchi yetu. Ukusanyaji wa kodi ni taaluma, na ni taaluma katika historia, ni taaluma ya muda mrefu sana. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba tumeamua kuacha kuwatumia wataaluma ambao ndio wakusanya kodi, tumeamua kutumia task forces kukusanya kodi. Task forces kwa sababu sio taaluma yao, wanachofanya wanakwenda kuua biashara. Kelele hizi zote unazozisikia ni kwa sababu tumeamua kuacha kutumia taaluma ya ukusanyaji wa kodi, tumeamua kutumia task force kukusanya kodi, na kwa sababu sio taaluma yao, wanachoangalia ni kufikia lengo walilowekewa. Sasa kinachotokea ni kwamba wanakwenda kwa mfanyabiashara, hawajali maisha yake ya kesho, hawajali kwamba wanatakiwa wakusanye kodi leo, wamwachie uwezo wa kuzalisha ili wakusanye na kesho. Sasa tunafurahia matokeo ya muda mfupi. Ni kweli tumefanya kazi nzuri ya kukusanya kodi, lakini haya matokeo tunayoyafurahia ni ya muda mfupi sana, kwa sababu idadi ya biashara zinazofungwa ni nyingi mno. Kesho hatuna ng'ombe wa kumkamua maziwa. Ushauri wangu kwa serikali, hebu punguzeni habari ya task force kukusanya kodi. Sio kazi yao, hawa wanakwenda kuua biashara. Imarisheni. TRA ilianzishwa kwa kazi hiyo na watu wamesomea. Tukijiwekeza kwenye task force, kesho hatutakuwa na cha kukusanya, kwa sababu sio kazi yao. Na nimeambiwa wanakwenda mahali, baadhi ya maeneo wanakwenda tayari na drafti ya kesi za uhujumu uchumi, wanawatisha watu. Watu inabidi watoe fedha, wakitoa fedha wanafunga biashara zao. Sasa mwendelezo wa hichi tunachokifanya mwisho wake utakuwa nini? Ushauri wangu, serikali, ondokeni kwenye task force, rudini kwenye taaluma ya ukusanyaji wa kodi. Itatupa uhalali wa kuendelea kukusanya hiyo kodi kesho na kesho kutwa. Hoja ya
Liliongelewa sana lilikuwa hili jambo la Matumizi ya kutumia task force kwenye makusanyo ya mapato. Kwanza, waheshimiwa wabunge, niwaombe sana kwenye hili jambo tunapoliongelea hili la makusanyo, tunatakiwa tuende kwa tahadhari sana. Mwenzenu mimi nina kumbukumbu nzuri kabisa kwa sababu niliwahi kuwa naibu waziri wa fedha wakati awamu inapita inamalizikia na awamu hii ya tano inaingia. Natambua kazi kubwa waliofanya serikali ya awamu ya tano kwenye mambo ya makusanyo. Tuna kipindi tumekipita ambacho ulipa kodi, elimu ya mlipa kodi, uhiari na uzalendo lilikuwa jambo kubwa na gumu sana kwa watu wetu, kwa walio wengi, hasa hasa wafanyabiashara wakubwa, hasa hasa walipa kodi wakubwa. Ukwepaji wa kodi, nendeni mkafuatilie Hansard za bunge lile lililopita. Fuatilieni Hansard muone kilio kikubwa kilikuwa wapi. Kilio kikubwa kilikuwa walipa kodi hasa wakubwa hawalipi kodi ipasavyo. Walipa kodi waliokuwa wanabeba nchi ni watumishi wa umma kwa kiwango kikubwa, na walipa kodi wadogo wadogo, na baadhi yao walipa kodi wakubwa waliokuwa waaminifu. Kulikuwepo na kiwango kikubwa sana cha ukwepaji wa kodi, kikubwa mno. Na kulikuwepo na serikali bubu. Serikali ikipanga namna ya kukusanya kodi, kulikuwepo na reaction ya serikali moja bubu. Ipo kule tu yenyewe ipo tu. Mkipanga bajeti ina haya ndege inakuja, hii haitatekelezeka. Ilikuwa namna hiyo. Ujasiri wa rais wetu pamoja na ubunifu wa waziri wetu katika kumsaidia rais pamoja na timu yake ya wataalamu wakiwepo TRA wamepiga hatua kubwa sana. Sasa
Turudi kwenye mstari ili tulinde uchumi wetu na vile vile tusiue walipa kodi wetu. Namaanisha tunapoua vyanzo vya mapato yetu, tunapoua shughuli zao, tunaua vyanzo vyetu vya kodi, tunaua walipa kodi wetu, tunaua shughuli zao. Tuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakihusianishwa moja kwa moja na athari hiyo ya kuharibu mwendelezo ama uwezekano wa kuongezeka walipa kodi au uwezekano wa kukua kwa shughuli ambazo zitatuletea mapato katika siku zinazokuja. Hayo tuyaache. Mojawapo ambalo limejitokeza tokeza sana hata katika mijadala mingi bungeni, ukadiriaji wetu tunaofanya, ukadiriaji wa kodi zetu tufanye kwa kuzingatia sheria na weledi katika sekta hiyo ya ukusanyaji wa mapato. Kuna maeneo ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo yanaleta mkanganyiko, tuyaache. Mfano, anatokea mtu ameshakadiriwa miaka yote kodi na amepewa clearance, amepewa certificate kwamba huyu tumemkadiria na amelipa. Inapita miaka 10 anaenda kukadiriwa tena, anakadiriwa, anapigiwa mpaka ya miaka 10 au 15 ambayo katika miaka hiyo yote alipewa certificate, kwamba tulimpa certificate hizo, na utaratibu ambao huwa unatumika unahusisha ofisi pamoja na muhusika. Anapewa certificate ya mwaka hadi mwaka, anakuwa cleared mwaka hadi mwaka. Akiwa amejua haya yameisha, yeye anaelekea kwenye shughuli na uzalishaji, anaambiwa alete taarifa ya miaka 10 au miaka 15. Hii tuiache, tufuate taratibu za sheria zetu tulizotunga za namna ya kufanya ukadiriaji, upigaji wa hesabu hizo ambazo zinatakiwa.
Mnaua wafanya biashara.
Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu fanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana, nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.